Tukashuhudia pengine dabi bora zaidi kulinganisha hata na zilizowahi kupita, kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo kidogo zinaweza kumechi hata ukiziweka kwenye mzani, mzani kidogo unaweza usionekane umeelemea sana upande mmoja.
Timu moja imecheza michezo minne, timu nyingine imecheza michezo mitano. Timu moja imeshinda michezo yote minne, timu nyingine imetoa sare mchezo mmoja. Pengine kwa ubora wa namna ambavyo takriban vikosi ambavyo walivyokuwa kwenda kucheza katika michezo hiyo minne, ni dabi ya namna gani ambayo tunakwenda kuiona?
Unajua inapofika swala la dabi, kilichotokea nyuma chote kinawekwa pembeni na haiwezi, inawezekana pia ikawa tofauti kabisa na walivyocheza hizo mechi zingine, kwa sababu dabi ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo maandalizi kila upande unajitahidi kutengeneza, yani mchezo unachezwa sana kwenye vitabu, kwenye drawing board, ili kuona mpinzani ana udhaifu gani na uimara gani, na wewe una uimara gani na udhaifu gani ambao unaweza kukusaidia kutengeneza gaps ambazo unaweza ukazitumia kupata matokeo. Sasa ukiangalia Simba katika michezo yake ambayo imecheza, kama ambavyo nilisema mwanzoni, inaonekana kuna improvement kubwa. Simba msimu uliopita mpaka wanacheza mechi ya tano ya ligi walikuwa wamesharuhusu mabao matano. Lakini leo hii tunapoongea mimi na wewe, Simba ameruhusu goli mbili tu msimu huu. Lakini Yanga wameendeleza kile ambacho walianza nacho. Katika msimu uliopita mechi nne Yanga waliruhusu bao moja la ligi. Lakini msimu huu tunaweza kuona kwamba hadi sasa hawajaruhusu bao. Kwa hiyo eneo ambalo kwanza ambalo kila timu imeimprove ni eneo la ulinzi. Lakini ukija kwenye midfield ni kila timu inaonekana pia imekuwa imara. Yanga wameongeza quality kwenye eneo lao la kiungo, wameongeza Clatous Chama, maana yake wana possibility ya kutengeneza nafasi zaidi ukimchanganya na Pacome pamoja na Aziz Ki. Maxi Nzengeli bado ni threat, lakini ukija kwa Simba kina Debora Mavambo, akina Charles Ahoua wameonyesha improvement kubwa. So nauona ni mchezo ambao timu itakayofanikiwa kuwini zaidi katika eneo la katikati itakuwa na nafasi kubwa ya kupata ushindi. Na ni mchezo ambao of course naamini unaweza ukawa wa kuentertain mashabiki ambao watapata fursa watautazama aidha kwenye runinga au moja kwa moja uwanjani.
Michezo mitano ambayo imepita, mnyama Simba Lunyasi ametoa sare mchezo mmoja, michezo takriban minne amepoteza dhidi ya Young Africans. Tahadhari ya namna gani aingie nayo uwanjani, ama heshima ya namna gani aingie nayo uwanjani kwa ajili ya kumkabili Young Africans na kuhakikisha mnyama walau anapata hata alama tatu takriban katika hii miaka ambayo imepita, mechi tano za nyuma?
Mechi za dabi unajua wakati mwingine historia ya nyuma inaweza isiwe na nafasi, lakini pia inaweza ikawa na nafasi. Wakati unatazama Simba waingia na tahadhari gani, hata Yanga nao sasa hivi ukiangalia wanajaribu kuangalia ni tahadhari gani ambayo wanaweza wakaingia dhidi yao ya Simba, kwa sababu ukiangalia Simba hiyo ambayo ilipoteza michezo mitano iliyopita against Yanga, ambayo hakupata ushindi katika michezo mitano iliyopita, sio Simba hii tunayozungumzia msimu huu. Kuna mabadiliko makubwa yamefanyika katika kikosi chao, kuna mabadiliko makubwa yamefanyika katika benchi la ufundi, hata katika setup ya usimamizi na uongozi wa timu kama kuna wamejibadilisha. Lakini hata pia Yanga ukitazama Yanga hiyo ambayo ilikuwa inafanya ushindi huo mfululizo, kuna kitu wamekiadi kwenye timu yao. So nadhani haiwezi ikawa sawa kile ambacho kimetokea nyuma na kikatokea tena, yani kwa maana kwamba katika njia ile ile, na kuna kila timu imeimarika na ukiangalia quality kwenye timu zao wameziongeza. So nadhani tutarajie dabi ya tofauti. Yani siamini sana katika hizi timu kuingia katika historia iliyopita, kwa sababu kila upande unajua kabisa kuna improvement ambayo ipo katika upande mwingine. Mathalan ukiangalia Simba ambayo ilifungwa bao 5 na Yanga, haikuwa Simba iliyofungwa mabao mawili katika mechi ya mwisho ya ligi, lakini pia haikuwa Simba iliyofungwa bao moja na Yanga katika mechi ya Ngao. Unajaribu kuona ile precautions ambayo walikuwa wanachukua ndani ya uwanja na ambayo naamini katika mechi ya kuelekea dabi watakuwa na nidhamu kubwa zaidi, na hata Yanga pia watakuwa na nidhamu kubwa zaidi dhidi ya Simba, kwa sababu zinakutana timu ambazo muda ulishapita na huo muda kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye timu yametokea.
Pengine labda kwa michezo miwili ya mwisho inaweza ikatoa taswira ya kuelekea katika dabi, au pengine hii michezo miwili ambayo imemalizika, ambayo Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 4, lakini kwa Simba sare dhidi ya Wagosi wa Kaya, pengine inaweza ikaleta taswira kuelekea katika dabi, ama hii haiwezi kuchangia kuelekea katika dabi.
Mimi naweza nikatafsiri ushindi ambao Yanga ameupata against Pamba kama ni moral boost kwao, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanaonekana wana struggle katika ufungaji mabao, lakini unapopata mabao manne kuelekea mchezo mgumu wa dabi, maana yake inaongeza ile hali ya kujiamini ya timu kwa wachezaji. Lakini kwa upande mwingine nadhani Simba matokeo ya 2-2 dhidi ya Coast yanawasaidia zaidi Simba kuliko watu wanavyofikiria, kwa sababu yanawaonesha udhaifu wao ulipo.
Kwamba inawezekana kama wangeshinda dhidi ya Coast wasingejua wana weakness gani ambazo pengine zingeenda kuadhibu katika mchezo wa dabi. So kwa mtazamo wangu, matokeo ya mechi zilizopita kwa upande wa Yanga na upande wa Simba imekuwa na faida kwa kila upande. Regardless nani kavuna tatu, nani hajavuna tatu. Kwa Simba yamewasaidia kuwakumbusha kwamba bado kuna vitu ambavyo wanatakiwa kufanyia kazi, na hata ukimsikiliza Mwalimu Fadlu mwenyewe aliongea kwamba akasema anaamini timu yake bado haijaimarika kuliko watu wanavyoizungumza. So mchezo wa Coast naamini umesaidia kuwakumbusha Simba nini ambacho wanatakiwa wakifanye, kwa sababu wanakwenda kwenye dabi, mchezo mkubwa, wanacheza dhidi ya timu ambayo unapofanya kosa moja linakuadhibu. So nadhani kwao wanatakiwa washukuru kile ambacho wamekipata dhidi ya Coastal Union.
Ubora wa Musa Kamara na Pin Pin pamoja na Djigui Diarra, tutarajie kitu cha namna gani kutoka kwa Milundo Milango hii?
Mimi ninaamini ni magolikipa wa daraja la juu, ni makipa ambao wameongeza kitu katika ligi yetu. Lazima tuwapongeze, na hususan Djigui Diarra, kwa sababu Djigui Diarra naamini ndo aliwalazimisha hata Simba kwenda kumtafuta Pipi Kamara. Unajua kuna standard mtu anaiseti hapa mpaka wapinzani wanaomba au wanatamani kuwa na class kama hiyo. So kwa mtazamo wangu nawapongeza wote wawili, Djigui Diarra pamoja na Pimpin Kamara, ni wachezaji ambao wamekuja wameimprove ligi yetu, kwa maana sasa hivi wanalazimisha hata magolikipa wetu wazawa kujaribu kumeet standard yao. Yaani hii ndio maana ya mchezaji wa kigeni anapokuja sehemu anatakiwa aje na quality za tofauti ambazo zitalazimisha hata wachezaji wazawa wajifunze kutoka kwao. Sio unamleta mchezaji wa kigeni ambaye haoneshi tofauti na mchezaji mzawa, yani hakuna cha kujifunza kwa mchezaji mzawa. So Djigui Diarra pamoja na Pimpin Kamara nadhani magolikipa wa daraja la juu sana katika ligi yetu, na nazipongeza timu kuwapata.
Ubora wa Debora Fernandes Mavambo, huku kwa upande wa Young Africans tumzungumzie Dr. Khalid Aucho. Tutarajie idara ya kiungo cha namna gani? Kwa sababu katika mchezo uliomalizika tulimshuhudia Khalid Aucho alivuta jezi ya Debora Fernandes Mavambo.
Kuna moment uwanjani zinatokea na hazi determine ubora. Yaani hata Deborah mwenyewe kuna mechi ambazo umeona anaonyeshwa kadi za njano na kuna mechi ambazo Khalid Aucho anaonyeshwa kadi za njano. So kwa mtazamo wangu ni wachezaji wote ambao wamekuwa ni wazuri. Ukiangalia kama Khalid Aucho anaifanya Yanga icheze, Yanga inakuwa na uhuru mkubwa anapokuwepo uwanjani, anailinda vyema safu yake ya ulinzi, lakini pia tumeona Deborah Fernandez ameongeza kitu, anaweza kuilinda back four ya Simba, lakini anaweza pia kuisogeza timu juu. So tutarajie mchezo mzuri sana katika eneo la kiungo baina ya watu wawili, na nadhani sasa hivi walimu wote wanatamani wanajaribu kutengeneza hawa viungo wao, pengine kila mwalimu anatamani kiungo wake awe katika ubora wa hali ya juu katika mchezo huo ili aiendeshe timu, kwa sababu ukiangalia ni wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kuamua matokeo ya timu.
Kukosekana kwa Hamza pengine inaweza ikaleta mwiba wa namna gani haswa kwa upande wa backline ya Simba Sports Club?
Siwezi nikajustify moja kwa moja kwamba Hamza atakosekana, kwa sababu sijui kiwango gani cha majeruhi amekipata. So nahisi inawezekana akacheza mechi ya dabi. Kwa hiyo nadhani tusubiri iza siku moja au siku mbili, naweza tukapata tathmini zaidi, kwa sababu leo unaweza ukasema kwamba anakosekana na bahati nzuri kwake siku ya dabi akawepo, ikawa tofauti. So mimi nadhani tusubirie kuona kwamba anaweza kumeet hiyo deadline yani ya matibabu ili aweze kuiwahi dabi au asiweze kuiwahi dabi. Unajua hizi mechi zinakuwa na mambo mengi, wakati mwingine inawezekana ni mind game tu anaicheza, labda mchezaji hajapata majeraha makubwa kiasi hicho. So na